Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Karibu sana mtazamaji wa Star TV. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatupa muda wako, lakini wewe ambaye unatufuatilia pande zote za Tanzania, ambaye umekuwa nasi kila Jumapili, unatufuatilia, unaenjoy kipindi, unaendelea na ibada, mwingine anatoka kwenye ibada, anaenjoy na kipindi. Yote hayo ni kwa utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Uko na mimi Stella Shao, lakini niko na mtumishi wa Mungu anaitwa HOLYSTAR, kama sijakosea. Atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake kwa sababu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini aliyetokea kwenye Bongo Flava. Yote hayo na sababu zote utazipata hapa hapa. Muite na mwenzako, kwa pamoja tujumuike. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, nimekaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu jitambulishe majina yako. Mimi nimetaja haraka haraka hapo, lakini karibu jitambulishe majina yako kama kuna mtu ndo amekuja hapa ajue kweli ndo wewe. Karibu.
Kwa majina naitwa HOLYSTAR.
Okay.
Majina yangu ya kuzaliwa naitwa Elias Cosmas Njau.
Okay.
Ni msanii wa gospel na pia ni content creator.
Okay.
Yeah.
Njau ni Mchaga au?
Mchaga.
Okay. Wachaga siku hizi wanaimba. Kuna siri gani sana huko? Moshi naona kumechangamka na ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Wachaga ni hela hela na wao.
Sijajua, lakini nahisi swala la kuimba ni vipawa tu ambavyo Mwenyezi Mungu anamtunukia mtu. Na mimi sijakaa sana Moshi, mimi nimeishi sana Mbeya, kwa mama yangu Mbeya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa kuja kuangalia Injili na Mbeya ni
Hapa na hapa ni asili.
hapa na hapa. Kwa hiyo nahisi hata sehemu niliyokulia na mazingira niliyokulia ndio yaliyonibeba katika masuala ya uimbaji.
Okay.
Ndio.
Tuanze sasa, wengine watazamaji hapo masikio sasa wameshayatega vizuri. Kaka, kwa nini ametoka huko amekuja huko? Ehe, tu sababu iliyokufanya labda ukaona wakati huu ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, nitoke huku nihamie huku.
Before nilikuwa naimba muziki wa kidunia, muziki wa Bongo Flava, na ndipo nilipofahamika zaidi huko na katika kutengeneza maudhui mtandaoni.
Okay. Okay.
Lakini kuna kama mguso ambao ulinigusa. Unajua sisi tunapokuwa tumezaliwa, Mwenyezi Mungu anakuwa ashatuandikia majukumu yetu ya kuja kufanya duniani.
Kabisa.
Kama wewe ni wa Mungu ni wa Mungu tu, hata ukimbie uende huku uende huku, lakini mwisho wa siku utarudi.
Kabisa.
Unaelewa? So sijaona sababu kubwa zaidi ya wito tu, yani ni kama tu niliitwa, Mungu akasema nimtumikie yeye.
Okay.
Ndio maana zikaja kwanza sababu mbalimbali za vizuizi katika kazi zangu za Bongo Flava. Na nikaona kabisa kwamba hapa siwezi nikatoboa huku kwa sababu Mungu anataka nimwimbie yeye. Kwa hiyo ikabidi nikubali wito, nikaingia katika kumtumikia yeye.
Okay. Au nikurudishe nyuma kidogo, wakati unaimba Bongo Flava au kabla hujaanza kuimba, au ulikuwa unatamani kuimba Injili lakini ukaona Injili itanichelewesha, ngoja niingie upande huu?
Hapana.
Au hujawahi kabisa kutamani?
Wakati naimba Bongo Flava nilikuwa na marafiki wengi sana wanaoimba gospel, lakini nilikuwa naona kama washamba.
Okay.
Yani mimi nilikuwa najiona mjanja sana. Na sometimes rafiki zangu wengine tulikuwa tunaenda nao hadi kanisani, na wana perform, lakini mimi nawaza kutoka twende studio wenyewe waimbe gospel, mimi ni rekodi Bongo Flava.
Bongo Flava, yeah.
So nilikuwa naona kwamba bado hawajajua dunia ina nini.
Ni utamu wake yani.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikaja nikaona kwamba mimi ndio nilikuwa mshamba kuchelewa kuingia kwenye gospel.
Okay. Okay. Okay, Mungu akubariki sana pia kwa uamuzi huo, kwa sababu sio kila mtu anapata ujasiri wa kufanya hivyo. Naamini Nyuma ya watu wengi au nyuma yetu kuna vijana wengi ambao wanatamani kubadilisha maisha yao, lakini wana ile itakuwaje, watanionaje, kulingana na namna ambavyo wako kwenye jamii na wanavyotambulika kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo kwa uamuzi huo tu wa kujiweka wazi kwamba nimetoka huku na nipo huku, na kama sasa hivi tunafanya kipindi na mimi watu wengi pia wanaona, pia ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Mungu akubariki.
Amina.
Lakini pia tofauti labda na uimbaji, kitu gani ambacho unakifanya?
Oh, mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Ya, mimi ni mkulima, mkulima wa mpunga, pia nahusika na masuala ya kuremove tattoo.
Okay. Mm. Okay.
Ya, kwa kama mtu ana tattoo au ana zile tradition mark chale zile,
Mm.
zile tunatoa.
Mm.
Ya, pia ni content creator, natengeneza maudhui ya kufurahisha mtandaoni kwa lugha ya kawaida ni mchekeshaji ya Kiswahili.
Okay.
Ya.
Hongera pia kwa hilo.
Asante.
Mimi japo kwenye mpunga. Yaani nikikuona sioni kilimo cha mpunga. Appearance yako sioni kabisa, kila nikivuta picha huko kwenye majaruba ya mpunga sikuoni. Kilimo chako labda unakifanyaje? Pengine kuna watu umeacha wanafanya shughuli hiyo, unasimamia au vipi?
Nina shamba ambapo sasa mimi siwezi nikapata faida nikisema niyo natoka Dar naenda Mbeya kusimamia.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nikodishe.
Okay.
Ya, katika yule mtu anayelima kuna baadhi ya magunia ambayo ananipa mimi na hela ya shamba pia.
Mm. Okay.
Ya, lakini kuna wakati ukifikia mimi kama mimi nikiwa na muda mwingi naweza nikaenda kulima mwenyewe, ila kwa sasa hivi nakodisha mashamba ya mpunga na nafanya hivyo kwa ajili ya kugawana asilimia.
Mm. Mm.
Ya.
Okay, Mungu akubariki sana. Lakini hapo kwenye tattoo kuna watu ni watumishi wa Mungu wametoka kama hivyo, ametoka huku ameingia huku.
Asante.
Mwingine sio mwimbaji, labda alikuwa na tattoo zake lakini anaziacha, anasema ule ni ushuhuda, kwamba atakuja kutuonyesha ushuhuda kulingana na tattoo au na alama ambazo yuko nazo. Wewe kama mtu ambaye unatoa hizi tattoo, unamshauri nini mtu ambaye amebaki na tattoo zake akisema kwamba ule ni ushuhuda wakati ina uwezo wa kutoka?
Yeah, yuko sahihi pia kwa sababu kila mtu anaamini kile kitu anachokiamini yeye.
Mm. Okay.
Yeah, ndio maana wengi ambao walifanya makosa alafu akaja kaomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu na kukiri, Mungu anasamea angalini dhambi gani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa na tattoo na akabadilisha upepo, akatoka kwenye upepo wa kishetani akaingia kwenye upepo wa kimungu, akaakiri na kuomba msamaha, kama amesamehewa haina shida.
Mm. Haina shida. Okay.
Ya, lakini tattoo wanafuta wale watu ambao hawapo comfortable.
Mm.
Ya, kuna mtu unakuta alichora tattoo kwa bahati mbaya, lakini akiwa nayo anakuwa hayupo comfortable nayo, kwa hiyo inakuwa inamkera, inamlazimu kuja kufuta.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, tukiachana na masuala ya tattoo sasa, kwako binafsi, umetoka huko, haya tumepokea watu wa kanisani, lakini sasa huduma ambavyo unaifanya wewe hauna tattoo, lakini kama hivyo una dread, sio makanisa yote yatakukubalia labda usimame madhabahuni ukiwa na appearance hiyo.
Ndio. Ndio.
Labda kwa nini labda wewe mwenyewe ukasema mimi niache hivi hivi, na wewe ni miongoni mwa wale wanaosema kwamba hii itakuwa ushuhuda ni tattoo, na wewe umeacha nywele kwamba hii itakuwa ushuhuda.
Mimi sijaacha nywele kama ushuhuda.
Okay.
Watu wanabidi waelewe kwanza, kitu cha kwanza kinachowafanya vijana wengi washindwe kuokoka ni mfumo wa maisha tunayoishi.
Mm. Okay.
Ni kwamba watu au walokole wengi wana tabia ya kujaji watu.
Mm.
Sasa unapokuwa unamjaji kijana kama mimi au wewe, nikikuangalia una muonekano mzuri, una muonekano wa kitakatifu, lakini sijui ndani yako kuna nini.
Mm. Mm. Oh, hallelujah. Mm.
Unaelewa? Mimi pia naweza nikawa na muonekano wa dread, lakini ndani yangu kukaa kusafi au kuchafu. Na ninachoamini Mungu anaangalia ndani ya mtu.
Mm. Okay.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Wewe unaweza ukanikuta mimi na dread ukaanza kunijaji kwamba oh, na dread unapotea hivi na hivi na hivi.
Mm.
Naweza nikasema mimi ninayeimba namtumikia Mungu, lakini nina nini? Nina dread.
Mm.
Naweza nikawa na kitu kikubwa ndani yangu, lakini wewe ambaye umevaa vizuri na hauna dread ukawa na machafu mengi ndani yako ambayo sisi hatuyajui.
Hatuyaoni.
So walokole wanaojielewa ni wachache sana, ambao wakimkuta mtu ana dread au ana tattoo au ana nini au aliyepotea, wanampokea hivyo hivyo na wanamweka karibu, na Mwenyezi Mungu ndo ana njia za kumbadilisha mtu, sio mtu kumbadilisha mtu.
Mm.
Unapokuwa unamjaji mtu mwenye dread, utakwenda kanisa kumwambia kwamba hutakiwi kwenda kanisani, hupaswi kuokoka, Inakuwa kabisa kwamba unajihesabia haki wewe mbele ya Mwenyezi Mungu peke yako, na Mungu ni wa kwetu sote.
Mm.
Yaani Mungu anachokiona kwako ndio anachokiona kwangu. Ukisoma Marko 7 mstari wa 21 utakuja kuelewa vizuri kwamba kwa maana ndani ya mtu, yani ndani ya mtu hutoka vitu vingi sana, hutoka mawazo mabaya, wivu, uasherati, tamaa mbaya, chuki, uuaji.
Okay.
Hayo yote ambayo yapo ndani yangu na wewe pia yapo, kwa sababu ni mwanadamu na mimi pia ni mwanadamu.
Ni mwanadamu.
Mimi na mapungufu yangu na wewe una nini?
Yeah.
Una mapungufu yako. Na ukija kwenye swala la dread, Samsoni pia alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na alikuwa na nini? Ana nywele pia.
Ana nywele.
Lakini Mungu alimbariki na akambless.
Hivyo. Ndio.
Umeona? Ukija kwenye swala la mwanaume kufuga nywele pia si sawa kwa tamaduni za kibiblia, naweza kusema si sawa. Mwanaume kufanya ibada akiwa amevaa kofia si sawa, lakini tunaona wenzetu wa Roma kuna mapapa wakiwa kanisani wakiwa wamevaa nini? Wamevaa kofia. So kila mtu ana kile kitu ambacho anakiamini, lakini kitu ninachokiamini mimi ni kuwa na matendo mema ili tuweze kuwa na mwisho mzuri. Tusiangalie huyu ana tattoo, huyu ana dread, huyu amevaa nini, amevaa suruali ya kitambaa, huyu amevaa jeans. Hayo yote ni mambo ambayo ni mifumo tu ya duniani ambayo tunaweza tukabadilika sisi wenyewe kama tutaguswa na Roho Mtakatifu vizuri.
Okay. Lakini pia umezungumza vizuri, umejaribu kutoa pia na andiko, na ni njia pia ambayo vijana wengi wanaitumia kwa sasa, tofauti na dread.
Ndio.
Lakini pia mwanzoni kuvaa suruali unaenda kanisani, mtoto wa kike ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi watu wanavaa na imekuwa tu ni kawaida na wanaenda kwenye nyumba za ibada.
Yeah.
Nafikiri ni namna ambayo kila mtu anaona inampendeza.
Ndio.
Na wewe sasa kwako haijawahi kukusumbua labda mahali unaenda kufanya huduma mtu anakuta una dread nini, haijawahi kukuletea shida?
Oh. Mimi siku ya kwanza kwenda kanisani nilipelekwa na babangu mdogo, nilienda kumsalimia, akaniambia, yani nimefika tu kwake, akaniambia twende nisindikize, nilikuwa sijui naenda wapi.
Okay.
Tukaenda kanisani. Ninachoshukuru Mungu, mchungaji wa kanisa lile alinipenda sana na niliahidi mifuko 7 ya cement kwa ajili ya kujenga kanisa lake.
Okay.
Yule mchungaji alinipenda akasema, wewe Rasta njoo. Nikaenda, akaniambia nimefurahi sana kukuona kanisani. Ninachokuomba wewe unakuja na hizi nywele usizinyoe. Wewe unakuja hivi hivi ili nikiwa naangalia niweze kukukalili kwamba umekuja au haujaja.
Haujaja.
Umeona? Kwa nikawaga naenda kanisani kwa sababu wakiangalia kanisa zima ataona hamna mwenye rasta hapa, atajua sijaja. Anapiga nini? Anampigia simu babangu mdogo. Kwa nikaanza tabia ya kwenda kanisani.
Kanisani.
Na hizi rasta ndizo zinazonifanya mimi niwe comfortable. Ya, ili tuishi vizuri ni lazima tuwe comfortable.
Okay.
Kisha kuwa comfortable una uwezo wa kufanya chochote kile kizuri ambacho unaona kwako wewe inafaa. Mimi naweza nikatoa hizi rasta, lakini nikipita sehemu nakuwa sipo comfortable, nakuwa naogopa kwenda kanisani, nakuwa naogopa kwenda wapi.
Comfortable, yeah.
So napenda sana vijana wengi waende kanisani. Ya, hivyo hivyo walivyo, watabadilika tu taratibu.
Okay.
Ila waanze kwenda kanisani, kwa sababu huwezi ukasema ubadilike alafu umjui Mungu, ni sawa na kazi bure, umeona?
Na bure.
So ni lazima kwanza umjue Mungu ndio uanze kubadilika taratibu taratibu.
Okay. Kitu kikubwa ni iko kwamba tuende tu kanisani.
Tuanze tu kwenda, tujenge nini mazoea ya kwenda kanisani. Wanasemaga mazoea hujenga tabia.
Yeah.
Ya, so tukijenga mazoea ya kwenda kanisani itakuwa tabia yetu.
Okay.
Ikisha kuwa tabia yetu, tayari tutapata vitu vingi kulingana na tabia zetu za kila siku.
Okay. Kitu kikubwa ni iko pia. Mtazamaji pia unayetufuatilia, naamini kuna kitu unajifunza hata kama hujaenda kanisani na ni Jumapili. Uanze kwenda kanisani. Hata kama mchungaji amekukera, anza kwenda kanisani. Na wewe ambaye hujawahi kwenda kanisani, anza kwenda kanisani vile ulivyo, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake, lakini unapochukua hatua ya kwenda, kuna siku unaweza ukasikia kitu kikakupelekea wewe kubadilika. Okay? Tunarudi kwako sasa, mtumishi wa Mungu. Kazi sasa ambavyo umekuja huku kwenye Ukristo sasa, kazi ambazo umezifanya na ambazo unaona kabisa katika kazi nilizofanya hii imefanya vizuri na inanitambulisha.
Ndio. Kwenye Ukristo mpaka sasa nina kazi mbili.
Okay.
Kazi yangu ya kwanza inaitwa Nakuhitaji, nilifanya na baba yangu Solomoni Mkubwa.
Okay.
Ya, naye pia ndo aliyeni-inspire sana katika kuimba gospel. Ya, na Mungu ambariki sana kwa sababu aliona ni kijana ambaye nipo sehemu ambayo sio sahihi, akanichukua hivyo hivyo Akanisogeza karibu sana na Mungu na mimi nikaanza kuadapt baadhi ya vitu. Ya kazi yangu ya pili ndio hii inaitwa Asante, ambayo nimeifanya, nimeachia hii wiki.
Okay.
Ya ndio nafanya vizuri zaidi sasa hivi.
Okay, umesema kazi yangu ya kwanza nilifanya na baba yangu Solomoni Mkubwa. Solomoni Mkubwa sio Mtanzania, ni Mkenya, kitu kama hiko.
Ndio. Ndio.
Hivyo mahusiano yako na Solomoni ya ubaba sasa hapo ni baba wa kiroho au ni baba kulingana na kazi?
Solomoni Mkubwa ni baba yangu wa kiroho ambaye alinitafuta mwenyewe.
Okay. Okay.
Unajua mimi nishawahi kubadilisha dini nikawa Muislamu.
Okay.
Ya kuna changamoto nishawahi kupitia. So kipindi kile nahisi ilikuwa ni bado sijajua nini na kihitaji. So mara nibadilishe dini niwe Muislamu. Nilivyoingia kule kuna mambo yakatokea, ikabidi nibadilishe tena niwe Mkristo. Nilipobadilisha dini kuwa Mkristo tena, alikuja kunitafuta Solomoni Mkubwa, akanipigia simu direct kutoka Kenya hadi Tanzania, akanipigia, ujambo sijambo.
Okay.
Oh, mimi naitwa Solomoni hivi na hivi na hivi na hivi. Nilifurahi sana. Kwa akanipa moyo sana, na ndipo pale karibu ukaanza. Kwa nikawa nawasiliana naye sana, nikiwa na shida na nisapoti hivyo. Umeona, mpaka alivyokuja Tanzania. Hii ni tokea 2018 nawasiliana naye.
Okay.
Ya, kwa nimefahamiana naye muda mrefu sana, ndio mtu ambaye amenijenga pia. Ya.
Okay, hapo sasa tumeelewa maana yake kwa haraka haraka mwingine anajiuliza Solomoni Mkubwa yule yule au kuna mwingine jina linafanana?
Solomoni Mkubwa yule yule.
Okay, hapo sasa imetujenga, lakini pia tumeelewa nini ambacho unakimaanisha kwenye mahusiano hapo sasa. Lakini pia kitu kingine ambacho umekifanya sasa kama nyimbo hiyo ambayo umetoa, labda nini ambacho, ujumbe gani ambao umelenga sasa sana sana na nia yako sasa ya kutoa, ningependa uzungumzie kidogo wimbo ambao umeuachia.
Okay. Wimbo ambao nimeuachia unaitwa Asante.
Okay.
Watu wengi huwa tuna tabia kumshukuru Mungu pale tu anapotutendea mambo mazuri. Ya, ukimwomba Mungu akupe gari, unashukuru, unaposti pale, unaandika asante Mungu, nimepata gari, niliomba sana.
Sana.
Mwana umepata nyumba, unashukuru sana. Lakini kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea yeye mwenyewe kwa kuona tunastahili. Kuna majaribu ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea yeye mwenyewe kwa kuona kama tunastahili, hatuna namna, yule ni aliye juu yetu. Kwa hiyo inabidi tumshukuru kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu leo akikupa pesa, ukishukuru, kesho akikunyima pesa inabidi ushukuru pia.
Okay.
Umeona? Mwenyezi Mungu leo akikupa mtoto unabidi ushukuru, kesho akimchukua mtoto aliyekupa inabidi ushukuru pia.
Shukuru pia.
Unaelewa? Umekosa kazi, kabla ya kuanza kunungunika, omba, lakini bado still shukuru kwa hiyo nafasi ulionayo. Pengine labda uko kazi ambayo ulikuwa unaitaka kuipata ilikuwa ina changamoto mbeleni, ndio maana Mwenyezi Mungu ameizuia kuja kwako. Kwa hiyo inabidi pia ushukuru.
Okay.
Umeona? So Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu wa shukrani, na tunashauriwa sana hata kanisani tunapoenda tuende na sadaka ya shukrani, tuweze kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutubariki na kutuona kwa jicho lake zaidi na zaidi.
Okay, hapo sasa ni kitu kikubwa pia ambacho umekifanya. Lakini huku sasa ulipokuja baada ya kutoa hii nyimbo, nini ambacho sasa unakitamani, malengo yako ya huku sasa kwenye swala la uimbaji, kwenye nyimbo za Injili, nini ambacho ni malengo yako au matarajio?
Matarajio yangu ni kwamba natamani nyimbo yangu iweze kwenda mbali zaidi, iweze kuwabariki watu wengi.
Okay.
Kadri jinsi nyimbo inavyozidi kuangaliwa na watu ndio jinsi inavyozidi kuwabariki watu, na nina imani nyimbo yangu itawagusa baadhi ya watu au vijana wengine waweze kubarikiwa zaidi na kuweza kumjua Mungu zaidi, sababu pia wakiangalia anayeimba ni kijana mwenzao, anayeimba anajitafuta bado, unaelewa?
Okay.
Kwa waweze kunisupport na kuiangalia, waweze kubarikiwa na waweze kunibariki mimi pia niweze kufika mbali.
Okay, labda umeanza kwa ukubwa, umefanya na msanii mkubwa. Ukizungumzia Solomoni Mkubwa ni mwimbaji mkubwa sana na amefanya vizuri. Tuna story naye kubwa kwenye mambo ya gospel. Lakini kwa hapa kwetu labda ni mtu gani ambaye unatamani, mwimbaji gani unatamani kufanya naye nyimbo, au pia amekuwa anakupa nguvu, unamfuatilia na kusema labda siku moja natamani nifanye na huyu au nifanye na yule?
Na ambaye natamani nifanye naye kwa hapa Bongo, wapo wengi. Ya, kuna Bella Kombo. Ya, natamani kufanya na nani huyu Paul Clement. Nahisi hao ni baadhi ambao na wakubali sana. Na pia natamani kufanya na Upendo Mkone.
Okay.
Yeah.
Tukivuka boda labda, nani unatamani kufanya naye kazi?
Israel Mbonyi.
Okay. Mungu akubariki pia, naamini unachoamini unacho.
Ndio, ndio.
Okay, kwa hiyo kwa misingi hiyo tu naamini kwamba unachokiamini unacho. Sijui itakuwaje, sijui njia itakuwa ipi, lakini naamini kama unaamini kitu fulani pia unakitengenezea njia na nafasi ya kuweza kukipata pia. Lakini sasa kwenye maisha yako ya wokovu naamini kuna vitu ambavyo umejifunza mpaka sasa hivi unamtumikia Mungu, kuna mengi ambayo umejifunza. Kwanza umebadilika badilika, umetupiga huku kwenye Uislamu ukaturudisha huku. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukakisimamia kama ushuhuda wako mpaka hapo ulipo, labda pamoja na kutoka huku kurudi huku.
Ndio.
Najua sio swala la siku moja au siku mbili, ni mchakato. Lakini kwenye huu mchakato nini ambacho umejifunza? Mchakato wote wa kutoka kwenye Bongo Flava, wa kutoka msikitini huko kuwa Muislamu mpaka leo uko hapa na unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, nini ambacho umejifunza?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Mungu anatujua zaidi. Mungu anatujua zaidi.
Okay.
Kwa sababu kama angekuwa anijui basi nisingefika hapa. Ila nilichojifunza ni kwamba Mungu anatujua zaidi. So alikuwa anaangalia tu sehemu ambazo nahangaika hangaika, lakini akawa anajua huyu atakuja kukaa hapa.
Okay.
So tuendelee kumtumainia yeye kwa sababu yeye ndo anatujua zaidi.
Na leo ukipata fursa ya kuzungumza na vijana hata kwa uchache tu, ni kitu gani utawaambia kulingana na maisha yako halisi mpaka hapa ulipofika? Mimi nataka ujizungumzie tu wewe mwenyewe maisha yako halisi mpaka hapo ulipofika, vitu ulivyojifunza na vitu unavyovifanya. Ukipata nafasi leo ya kuzungumza na vijana, ni kitu gani utawaambia, hata kama kwa uchache tu, lakini kitu ambacho unaweza kumuinua kijana yeyote ambaye atakusikia?
Yapo mengi ya kuwafunza vijana, lakini sidhani kama nitawafunza vile ipasavyo, kwa sababu mimi sio mwalimu sana, mwalimu ni Mungu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, so waende kwa Mungu. Yeah, Mungu atawafundisha vitu vingi sana ambavyo wao pia hawavijui. Pengine sasa hivi kuna kijana hana uwezo wa kuendesha maisha yake, lakini anajilazimisha kupita njia mbaya ili aweze kuendesha maisha yake.
Okay.
So Mungu anaona hizo njia zote, sio kwamba haoni, anaona. Lakini ni vyema vijana kumjua Mungu kwenye shida, kwenye raha, ya ili Mungu azidi kutubariki zaidi. So vijana popote mlipo, natamani sana muokoke, natamani mumtumikie Mungu kipindi cha ujana wenu ili baadaye msije kujuta. Ya, inabidi mumjue Mungu, mwanze kutengeneza urafiki wa karibu na Mungu ili unapokuwa na shida unapomwambia na kusaidia kwa haraka kama rafiki yako. Huwezi ukasema kwamba leo wewe umetengeneza urafiki na shetani, shetani ndio ameshakuwa rafiki yako, alafu unapata shida unaacha kwenda kwa shetani unaenda kwa Mungu. Umeona, the way Mungu atakavyokupokea ni tofauti na yule ambaye ashajitengenezea madhabahu iliyo sahihi ndani ya moyo wake. Hata wewe pia kama una rafiki yako, kuna yule rafiki yako ambaye unamwamini, afu kuna wale watu ambao unawaona ukiwa na shida sasa hivi, hata shida ya kodi huwezi ukamfuata mtu ambaye humjui.
Yeah.
Ni ngumu sana kukusaidia.
Kabisa.
Akikusaidia ni bahati. Lakini kuna yule ambaye unaweza ukafanyaje ukampigia simu, yule ambaye usha connect naye. So vijana tujitahidi sana kuconnect na Mungu.
Hilo ndo la msingi sana. Hiyo ni pointi kubwa sana. Hizo zote ni pointi, lakini pointi kubwa ni hiyo ya kuconnect na Mungu, kwa sababu sisi kama vijana, kama ulivyosema, maisha yetu yanamhitaji Mungu na hatuwezi leo tukamwacha Mungu tukitegemea kwenye shida ndo tukimbilie kwa Mungu.
Kweli.
Hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu tumekupata wewe unaimba, lakini pia tukisema tusiimbe tumenuna, unaweza ukatuchekesha pia.
Yeah, kweli.
Mungu akubariki sana. Lakini pia wakati huu napenda Sasa uwaambie Watanzania wanaokuangalia, watumishi wa Mungu wanaokuangalia, wameshasikia kwamba kuna mpunga hapa hapa tena tattoo zinaondolewa, hapo hapo tena ni mwimbaji, hapo hapo ni mchekeshaji.
Amina.
Kaka, ongea na Watanzania namna ya kukupata kwenye mitandao ya kijamii, wengine wenye tattoo zetu baadaye tutakutafuta. Ongea nao.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la HOLYSTAR_HOLYSTAR. Mitandao yote inapatikana kwa jina hilo. Pia kwa ambao wanataka kufanya kazi na mimi, aidha ya kimuziki, kikanisa au kwa upande wa tattoo, wanaweza wakanicheki kwa namba ya simu 06 233 563 55, 06 233 563 55. Napatikana Dar es Salaam, ila kwenye swala la mashamba hilo ni swala la Mbeya. So kama uko Mbeya unaweza ukanitafuta kwa ajili ya masuala ya mpunga na kilimo cha mpunga. Unaweza kuzungumza vizuri na kushirikiana namna bora ya kufanya biashara. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Naombeni ni support nyimbo yangu inaitwa Asante, inapatikana katika platform zote. Mbarikiwe sana.
Amina, naamini Watanzania watakufuatilia na sisi tutakufuatilia. Ambao hawajasubscribe pia watasubscribe pia. Lakini pia swali la mwisho la uzushi tukiwa tunamalizia, wewe labda umewahi kuchora tattoo wewe kama wewe?
Ndio. Mimi ndio.
Na umeifuta au umebaki ushuhuda?
Nimezifuta baadhi.
Zingine ushuhuda.
No, naendelea kuzifuta. Tattoo haifutiki siku moja.
Okay.
Ya, ina process yake ya kufuta.
Kwa hiyo labda kama nimejichora kwenye bega langu lote na nataka kufuta, kumbe sio kwamba nitakapokuja ndo nitatoka nikiwa shwari.
Hapana, hivyo tabaki na kovu. Ni kama clinic.
Okay.
Ya, lazima uhudhurie miezi 6 7 kuja inapotea.
Yaani ikishafuta inabakia kovu.
Hapana, haibaki kovu. Inaisha yote, ngozi yako inarudi kuwa kama ulivyozaliwa.
I say.
Yeah.
Sawa, tutatafutia muda tupate elimu, lakini Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Mungu akubariki sana mtazamaji wa Star TV ambaye ulikuwa unatuangalia, ulikuwa unatufuatilia, umetupa muda wako, umeendelea kutufuatilia, lakini wengine ni wanafamilia wa kudumu, wengine ni wanafamilia wapya. Karibuni tujumuike kwa pamoja. Kupitia kipindi hiki mtaenda kujifunza vitu vingi. Kupitia kipindi hiki pia utaenda kumjua Mungu, maana ni kipindi ambacho utakutana na watumishi wa Mungu, utakutana na waimbaji, lakini utaendelea kuinua career yako kama wewe ni mwimbaji na hujui namna ya kufanya. Kupitia kipindi hiki utajua namna ya kufanya. Ulikuwa na mimi Stella Shao. Mungu akubariki sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka.